1,000 ndio vijana wa Kericho wapate na pale kwa mtandao pale kuna ajira. Pale nimekutana na kijana anaitwa Amos na mwingine Moses na mwingine anaitwa Weldon. Tayari wanafinya kompyuta na dola inaingia kwa mfuko. Ati mnasema inaitwa nini? Ati tatengele? Hiyo, si namna hiyo? Na nataka muelewe ya kwamba sasa kila ward tumebadilisha sheria, na hawa wabunge wameniletea sheria mpya. Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Nyinyi vijana tunaelewana? Tutakuwa na ICT hub kwa ward, tutaleta kompyuta pale, tunaweka internet pale, na tuko na walimu wa kuwafundisha mambo ya digital jobs. Na kufundishwa mambo ya digital jobs ni mwezi moja peke yake, alafu wewe unaendelea kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wa Kericho, mtashindwa kufinya kompyuta muweke pesa kwa mfuko? Sasa wewe nataka nikuulize, kama tukijenga ICT hub hapa, na tumekubaliana hiyo ICT hub, wewe Songo, 4 months ICT hub hiyo imekuwa tayari. Miezi ngapi? 4. ICT hub niko tayari kuweka kompyuta, tumekubaliana tunaweka internet, tutakuwa na walimu wa kufundisha hawa wangwana, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kupata ajira kwa digital jobs ama kwa mtandao, ndio tuweze kufukuza umaskini, kwa sababu tulikubaliana lazima tupange ajira ya hawa vijana, si ni kweli? Ama tulikubaliana namna gani? Ya pili, mimi nakuja hapa leo kuanzisha program phase 1 ya affordable housing. Hapa mimi naenda kuanzisha ujenzi wa nyumba 5,000 ya kwanza Kericho County. Na nyumba 5,000 inahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kericho mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kuna kazi ya architect, kuna kazi ya engineer, mason, mambo ya electrician, mtu ya plumber, mtu ya carpenter, hata mtu ya mkono iko na kazi yake pale. Nyinyi mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari? Mimi kwanza nataka niwaeleze vijana mkuwe tayari. Huyu jamaa mwingine ananiuliza hapa mambo ya ndege. Sasa wewe, si uache kwanza nikupangie kazi wewe. Ndege nitapanga baadaye. Wacha nikupangie kwanza uende ufanye kazi. Ama namna gani? Si tunataka kila mtu aweke pesa kwa mfuko? Ama mnasemaje? Na wewe sasa unaniharakisha na mimi niko nyumbani. Na nikisema nitalala hapa utadu. Ama namna gani? Tuko pamoja? So wacha mnipeleke mosmos. Tunaelewana? So mimi naenda kuanzisha program ya affordable housing. Na tumekubaliana na wizara na viongozi wenu hapa Kericho. Kutoka governor, senator, wabunge wenu, sote tumekubaliana tunaweka hiyo program na kila kiongozi ako aligned kusupport hiyo program, ndio tupange ajira zenu na vile vile tuhakikisha kwamba shamba tuko nayo hatuweki katika hali ingine, tunatumia kuzalisha chakula ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Hii barabara tulikubaliana, barabara hiyo ya kutoka hapa Kapsuser mpaka kule Sosiot tutaweka lami. Pia ya kutoka hapa kwenda mpaka Kipsolu tunaweka lami. Sisi tumekubaliana? Tunajua pile barabara pia ya kutoka hapa Kapsoit, imani wapi? Kapsoit kwenda mpaka Sondu imeleta kisirani kidogo. Hiyo barabara nitanyorosha. Si tumekubaliana? Na barabara ile ya kutoka Mailine kwenda Chepseon vile vile imebondeka bondeka, tutaweka carpet mpya. Na barabara zile zingine zote tumekubaliana tunazipangia vizuri. Vile vile mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo? Katika budget yetu ya mwaka huu nimeweka bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Kwa hivyo tutakubaliana na wabunge hawa.
Seneta wenu, gavana wenu au wabunge, tutakubaliana ni kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tufukuze shetani. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke stima ndio shetani ahame, awache kutusumbua. Ama mnasemaje Kericho? Tumekubaliana? Vile vile mimi niko hapa kwa shughuli zenu. Mimi naenda pia kuanzisha zile barabara tulikubaliana hapa Kericho Town. Tunataka hiyo Kericho Town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho Town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho Town. Eka 600 ya kwanza imepatikana. Eka 1,000 ingine iko njiani. Na mimi nataka tufanye planning ya Kericho Town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho, na nitarudi hapa ndani ya miezi 2 kuja kupatiana title deeds ndio watu waanze kujenga Kericho Town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho Town mpya, tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali. Vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Kuna watu waliniambia pale mnataka kwenda, ati mnataka kwenda ng'ambo. Kwani mnataka kuhama? Mnataka kwenda wapi? Ati? Ati wapi? Kazi. Oh, ala, kumbe mmejua iko ile export of labor. Mko na habari? Huyu waziri wangu amewaeleza. Huyu Bore hapa. Mko tayari? Ati kuna wangwana wanasema ati mimi nisipange ati nyinyi muende mfanye kazi ng'ambo. Siwe mtu wako na wazimu. Sika, mahali kazi itapatikana si mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa hivyo mimi napanga kazi ya digital jobs, mimi napanga kazi ya affordable housing, mimi napanga kazi ya export of labor. Hiyo kazi yote ikipatikana mahali umekutana naye, nyoroshana na hiyo kazi. Tumekuelewana? Na vile vile mimi naenda kwa sababu naona nyinyi ni watu wa kusafiri. Mnasema mnataka airport, mnasema mnataka city, mnasema mko kwa mpango ya export of labor. Sasa nimesema ili ndio msisumbuke, tuweke passport center hapa Kericho Town.